Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai umekuwa na siku njema na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi. Mheshimiwa Elizabeth Ongoro alikuwa ni mbunge wa Kasarani, vilevile akawa ni seneta mteule. Kwa wakati mmoja alikuwa naibu katibu mkuu wa chama cha ODM na vilevile naibu mwenyekiti wa chama hicho hicho cha ODM. Wengi humuita the Iron Lady. Vilevile alikuwa naibu waziri katika wizara ya Nairobi Metropolitan. Bila shaka ni Iron Lady, ni mama ambaye amehudumu katika nyadhifa mbalimbali siasani na ndio maana tumemtafuta. Akinyamaza, bila shaka tunaona kuna neno. Mheshimiwa, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wamekuwa wanakuulizia mheshimiwa alienda wapi? Mheshimiwa amenyamaza sana kwa sababu sasa watu wanapiga siasa za mwaka 2022.
Both the people's president and the president of the nation wote wamesema tupunguze siasa, si ndio? So I decided to be an obedient, law abiding citizen. Nikasikia ya baba, nikasikia ya president na nikasema wacha nipunguze, wacha nicheze chini ya maji kidogo. I'm taking my time to enjoy the finer things in life that the 10 years of very active politics denied me, like giving my 7-year-old son more time, like reading a lot of books that I've been putting aside for some time. And I also went back for my PhD, which I enrolled recently.
Mheshimiwa, uliingia siasani lini? Wengi wangetaka kujua sana.
Nikimaliza masomo, nikifanya graduation yangu, nilikuwa tayari nimejua nitaenda kwa kukuwa mwanabiashara, na nikaingia biashara, biashara ikawa nzuri, lakini sasa nilikuwa na biashara ambazo ilinibidi ni employ watu wengi, na katika ile harakati ya kuzungumza na employees, niliona ya kwamba every year, kila mwaka yale problems na challenges walikuwa wananiletea ili niwasaidie kama mkurugenzi mkuu wa ile kampuni ilikuwa ni yale yale. Kisha kila mwaka zilikuwa zinaongezeka, zinakuwa mazito zaidi. Nikasema basi, what is the problem? Kinaweza kuwa ni nini? Nikaanza kuangalia trend nyingine ya kwamba kila mwaka nilikuwa napata watu wa kuajiriwa ambao wako na masomo ya juu, tena ni vijana na ni watu ambao wamekosa ajira. Nikaona ya kwamba pengine sasa nikiingia siasa pahali ambayo policy, the lawmaking process niingie, naweza kuwa wa manufaa kwa nchi. My first attempt in 2007 nikakubaliwa na Mungu kuchaguliwa kama MP wa Kasarani constituency, ambayo sasa ilikuwa ni Kasarani ile ya zamani.
Mheshimiwa, kutokana na yale ambayo yalifanyika katika safari yako ya kisiasa, wengi walisema kwamba uhusiano wako na Raila Odinga uliharibika.
Uhusiano wangu na yeye imebaki pale pale ilikuwa tulipoanza siasa. Ni rafiki yangu sana, tunaongea, tunapigana simu, ninamtembelea kila mara, na haya masaibu yote mimi niliyapitia, hakuyajua. Alikuwa very busy na presidential campaign, na hata mimi sio mtu wa kupenda ku overburden people with na political issues ama challenges. Kwa hivyo sikumpelekea hayo mambo, lakini shida yangu pale kwa ile chama ilikuwa na kuna cartel katika ile chama ambao walikuwa wanafanya vitu ambazo mimi sikukubaliana nazo. Mimi usisahau ya kwamba nilikuwa Deputy Secretary General, kwa hivyo nilikuwa katika mrengo ya national leadership ya ile chama. Kwa hivyo nilikuwa katika hiyo platform, private to certain platforms, ningejua mambo mengine ambayo yanafanyika, na sikukubaliana kabisa na mambo mengine, hasa yale mambo na mikakati vile nilikuwa naona wakitengeneza vile walikuwa wanaenda kufanya mchujo ya nomination. Kwa hivyo mimi nilikosana na ile same cartel ambayo mimi nilikuwa nafikiria kwa saa ile, hata saa hii bado ninahisi ya kwamba they don't do The people's president a lot of good. Wasipofanya nomination process ambayo ni ya kweli na haki na transparent, yule ambayo anapata ile negative repercussions na ile negative impact yote ni our presidential candidate ambayo alikuwa ni Raila, the people's president.
Wakati ambapo ulikuwa unapitia wakati mgumu katika chama cha ODM, ukaamua kukiasi na kuingia chama cha NC. Lakini wengi wakisikia jina Elizabeth Ongoro hata watasema ukikatwa mkono damu yako ikitiririka itakuwa ni ODM.
Hiyo basi imekuwa ni mzigo kwangu, kwa sababu hata ukihama uende pahali ingine, wale wanakuwa suspicious na wewe mwenyewe basi hawakupatii platform ya ku bring out your best, because wanahisi ya kwamba huyu naye ni ODM damu, hata ingawa amekuja hapa hatuoni kama ako na sisi. So there are certain political brandings that I carry with this name, and at the right time I am going to make my announcement. But si mimi nimesema, wewe umesema ya kwamba mimi ni ODM damu. Ni wewe umesema.
Najua umenikataza sana, hutaki kuongea maneno ya siasa, unasema rais na kinara ODM umesema tusiongee siasa, lakini wewe ni mwanasiasa na wanaokutazama wangependa kujua, je, Mheshimiwa Ongoro ana mpango wa kurejea siasani?
Siasa yangu nilianzia Nairobi na huenda nitaimalizia Nairobi. I have no intention ya kushift base kutoka Nairobi kwenda kaunti nyingine. Siendi kwa kiti ingine hiyo ya governor. Hiyo tu ndio nimesema ya kwamba I don't think in 2022 I will be running for a governor's position. Lakini basi hizi zingine zote kuanzia women rep, senator, MP, deputy governor, all those mimi nitachagua moja at the right time in the county of Nairobi.
Na mheshimiwa, ukirejea siasani, kwa sababu unasema unapania kurejea siasani, mfano ukirejea kwenye kiti cha ODM, cartels ni wale wale ambao umewataja. Je, utawaamini wakisimamia? Na vile vile kuna ambao wanasema kwamba siasa ni mchezo wa kusalitiana. Kwa mtazamo wako?
I've learned my lessons. I've forgiven anybody. I have no beef with anybody. As at now, we are on the political path of reconciliation. That's the mood in the country. Kuambatana, kusameheana kama wana Kenya. Na siwezi kusamehe wengine kama mimi mwenyewe sijajisamehe na sijasamehe wale ambao walikuwa karibu na mimi kwa chama moja, tukila pamoja, tukiongea pamoja. Sina neno yote na mtu yoyote. Yangu tu ni kusema kama kuna kitu sisi kama wanasiasa tumekuwa tukifanya ambayo haitupatii maximum benefits, inatubidi tukubali. Asiyekubali kufunzwa hata kwa siasa, hata kwa mambo yeyote, basi sio mtu mzuri.
Mheshimiwa, umechukua nafasi mbalimbali za uongozi katika chama cha ODM. Umekuwa naibu mwenyekiti wa kitaifa, umekuwa naibu katibu mkuu. Hizo ni nafasi kubwa sana. Kuna baadhi ambao wanasema kwamba chama cha ODM hakina demokrasia. Kwa mtazamo wako, ni kweli au si kweli?
Going forward, ni mpaka mikakati yawekwe, ni mpaka watu wakubali kubadilishwa ama kubadilika, ni mpaka tukubali ya kwamba chama ni kubwa kuliko nia yangu. Pengine sikupendi kama Mary, lakini pahali unatoka wewe ndio uko na majority following. Inanibidi mimi kama kweli napenda chama nikupatie ile nafasi, kwa sababu nikikupatia nafasi basi hapo ndio nimesema by action ya kwamba ninapenda hiyo chama kweli na ninapenda party leader kweli. Nitameza ile mambo yangu ya kuto kupenda na mimi niseme wacha achukue, kwa sababu yeye ndio ako na popular vote, na akiwa na popular vote analeta wale watu wake wote, wote wanakuwa na chama, wanakuwa behind our leader, na wanakuwa hiyo vote yao ni yangu. Sasa ukiangalia ile bigger picture utatoa yale mawazo kibinafsi, personal ideas and personal feelings between the executive, between wale ambao wako na Kalamu ya kukupatia nafasi na the bigger picture of looking at the vote behind the person. So you stop looking at the person. Hapo basi tutakuwa tumetoboa.
Tuzungumzie siasa za handshake. Kwa wakati mmoja ulikuwa NASA ambayo wakati huo na Jubilee walikuwa mahasimu wakubwa sana. Ilikuwa ni vita, ilikuwa ni mapigano. Na sasa kuna handshake, lakini kuna baadhi ambao wanalaumu hii handshake, wanasema kwamba imeleta utengano, vile vile wanasema kwamba imebagua baadhi ya watu, na wengine vile vile wanasema kwamba imeondoa upinzani, sasa hakuna mtu ambaye anakosoa serikali. Je, hii handshake unaionaje?
I support handshake fully, lakini ningependa sasa pattern ibadilishwe. Ilianzishwa na the people's president and the president of the republic, ikawa imeteremshwa kwa bunge. Wabunge tumeona the embrace movement and all that. Mimi yangu ni kusema ya kwamba sasa tuitoe huko juu tuilete mashinani kwa wananchi. Hapa mashinani ndio watu walipigana, hapa huku mashinani tukuwe na structure, a bottoms up approach now. You know what we have done up there, Kenyans have seen and it has spoken enough. What we need to do ni kukuwa na structures in every ward, in every constituency, katika kila ward, katika kila constituency, katika kila county. Tuwe na tailor-made approach ya kukumbatiana, si ndio? Kwa sababu kila county, kila constituency, kila ward iko na different social, cultural issues, iko na different geopolitical issues. Kwa hivyo huwezi kukuwa na one issue ambayo ita talk, it will speak to the people of Wajir, that the same structure will talk to the people of Narok, the same structure will talk in Nairobi. No. Wanakumbatiana, yes, they have already accepted the idea. Lakini can we have tailor-made approaches? Yani kila community tuwe tuna study, tunajua hapa the real issues hapa ilikuwa ni nini. Tukienda coast tujue real issues ambao walikuwa wanapigana ilikuwa ni nini. Ilikuwa ni mambo ya kutokuwa na land, wanajihisi ya kwamba ardhi yao ilichukuliwa. Kwa hivyo sasa tukisema tunakumbatiana, hao watu wa coast tuwaletee hii mambo ya embrace kivipi? Tuwaletee kivipi? Pengine tuwe na forum ingine ambayo pengine watu wengine wame cede ownership kidogo, at least it will speak to them more than 1,000 words. Tukikuja pahali kama Nairobi, watu walikuwa wanapigana kwa nini? Kuna vijana wengi, wengine walikuwa wanaona ya kwamba pengine sehemu hii hawapewi kazi, hawapewi this. So in Nairobi, how do we bring this idea of embrace that will talk to the people of Nairobi, who 60% of them are jobless youths? What will they appreciate more? Tuwapatie. Tuende Nyeri tuseme kama kulikuwa na any issues hapa Nyeri ilikuwa ni nini? Ni mambo ya kahawa ama ni mambo ya nini? So tume embrace. How do we synthesize this whole idea of embrace and we tailor make it in such a way ambayo watu wa Nyeri wataona kweli tume embrace? So every region ilikuwa na its own issues that made them start hitting their own brothers, that made them start killing each other. Walianza kuuana kwa sababu ya sababu tofauti tofauti. Kisumu watu walipigana kwa nini? Pale Naivasha Wajaluo na wale wengine waliuawa kwa nini? So tupate hizo sababu kwa nini hawa watu wengine waliua hawa watu wengine kwa hii region, alafu we tailor make the embrace idea to speak to that particular community, alafu it will be a bottoms up approach ili tusirudi where we were before na tena we don't experience it again.
Changamoto ambazo unakabiliana nazo wewe kama mwanasiasa wa kike na zile ambazo zinawakabili wanasiasa wa kiume zinafanana?
Wanaume hata wakiwa wako na shida, kuna hii kitu inaitwa the boys club. In the evening ukikutana na wao kwa mikahawa whatever, hata huwezi kujua kama huyu ni wa Jubilee, huyu ni wa ODM. At least they have platforms where they sort out their issues very fast. Lakini sasa mwanamke juzi Umeona tu vitu mingi kwa female politicians. Ukijaribu to socialize so much in the thoughts ya kwamba unafanya siasa, unajaribu kufanya vile wanaume wanafanya so that you go meetings, you do all these things, tena mambo mengine zinatokea. Kwa hivyo mimi ninaona ya kwamba before women wakuwe na nafasi ya kubreak the hiyo glass ceiling ya the boys club, kuna vile wana come together from different communities, different political groups, and even socially, and they have a way of always talking. But for women in politics, it becomes very difficult because sometimes the boys club have already reconciled. Wewe kama mwanamke haukuwa pale, walikuwa wanakutana mpaka saa 9 usiku, mpaka saa ngapi? Wewe unaamkia tu na ile ile ambayo ulikuwa mnaongea juzi, kumbe people have already reconciled. So this is a major problem. Secondly, we are now seeing, we used to talk about political violence, ya kwamba wanawake wanaenda through violence. Sasa tuko na another category of violence. It's called psychological violence. Mwanamke hachapwi kofi, hapigwi tena, lakini anakuwa psychologically traumatized, anakuwa caused so much mental anguish mpaka huyu mwanamke anakuwa disabled, not physically. Anakuwa yani hana ile tena strength, inner strength ya to give her best, because it is a new kind of violence that nobody still even knows how to deal with it. Because if you go out there and you really say incredible things about a woman politician, herself, she's so shocked. She doesn't know how to deal with it. So what she does is to recline. She just steps back. She doesn't want to be on public platforms again. And you have already, it is violence. But how do you even take it to court? That you see the way they just treated me or talked about this or something. It is not something tangible that you can even package. We must find a way of dealing with this very special kind of violence against women.
Mheshimiwa, tuzungumzie experience yako. Ukiangalia maisha yako ama safari yako ya siasa, ni experience ipi ambayo umeipata maishani ambayo hutawahi sahau?
Sitawahi sahau propaganda ile ambayo ilikuwa created about me. I mean, however much I want to forget about it, I cannot. Can you imagine? You are in politics, you are a pregnant woman, you are even trying to conceal your pregnancy. That is already big issue enough. You are doing all these things, juggling between ministerial position, and it's a new ministry. You are having a big constituency. You know, Kasarani is now mother to four constituencies. You are in politics, you are in parliament, you have a house, you have what and all that, and you're having a peaceful family. Then you go to bed one day and you wake up, and all over the news and all media stations, there's this big thing that Mheshimiwa Ongoro has beaten up. I mean, first of all, those people who are talking like that, they had not gotten an opportunity to see my husband, because when you really see him, you wonder, is this the kind of man any woman, leave alone an 8-month-old pregnant woman, can beat? So it really just, I had not seen it coming. And I was already dealing with issues of pregnancy. And it hit me so hard, I almost died, by the way. I had to be taken for emergency operation, and my child was taken out at 8 months, my last born, this one. That is what, it is one thing that I will not forget. I will just not forget. But the other thing that I will not forget is the day the elections board chair of my party called me and said, when I really now put him to task, why am I not getting my certificate? And he says, Elizabeth, I'm sorry. You are a Luo, and you know, we are giving this certificate of nomination to run as governor to a Luo, and the presidential candidate is also a Luo, and you are also a Luo. That is the day I really felt like a woman, because I said, okay, in all this, the lineup, I was the only woman. So now I had to be sacrificed because apart from being a Luo, I was a woman. The death of my mother, when I was right in the midst of this last political turmoil. And because of what we were going through, and my brother was also My brother was also vying. The mourning process took political lines when actually, for me, I had lost a mother and it was so heavy on me. Actually, I wrote a letter to quit all politics and everything. Only the people who are managing me, I think they realized this is a woman under siege and she's just too emotional to whatever. But that really sank. I look at people and they tell me, oh, sorry, I didn't make it to your mother's funeral. But I know what they were going through. It's like, too much association with this person. I think women have what it takes to do politics, even without much money, as has been always touted, that money, whatever. Women have learned to juggle their ways around. And we have a very good political crop, I mean, of women who are very enterprising, very aggressive, very intelligent, very, very good in politics. But they are dealing with new challenges that we have not even discussed before, like what I've talked about, psychological violence.
Na mheshimiwa, tutamaliza mahojiano haya bila kuzungumzia kitabu chako. Unasema kwamba there's no time for tears. Je, ni nini kilikuwa kichocheo kikuu cha kuandika kitabu hiki?
Hiyo ile mambo nimepitia, especially tangu niingie kwa siasa, niligundua ya kwamba hauna wakati wa kuomboleza. Hauna, especially kama mwanamke, hauna wakati wa kuomboleza. Ukiwa umebaki nyuma, unahisi ya kwamba umekosewa, mara umefanywa nini, unalia, nobody will bother. Hakuna mtu atakuja hata kukuangalia ya kwamba yule Mary alianguka pale chini, hebu tukamwangalie kama amejeruhiwa, amefanya nini. Wewe mwenyewe utajiamsha, wewe mwenyewe utaosha your wounds, what do you call it? Vidonda, utaosha vidonda zako mwenyewe, utie chumvi, uweke bandage mwenyewe, uendelee kufuatana na wale wengine, tena uweke mbio kabisa ndio upatane na wao. Nikasema hii kitabu yangu itaitwa No Time for Tears, kwa sababu ya yale vile nimeona maisha ikiendelea, sana sana kwa wanawake ambao wamejitokeza katika mambo yoyote, hata sio siasa tu, hata kwa familia, hata kwa biashara, hata kwa mambo yote. Mwanamke dunia hii hana wakati wa kuomboleza, kwa sababu hata yule ambaye ako tu nyumbani na watoto ako na kazi zaidi kushinda yule ambayo ako na ofisi, kwa sababu wewe ukiomboleza wale watoto watamkimbilia nani? Wale wote wakiomboleza wanamkimbilia mama. Kila kitu ikienda kombo wanamkimbilia mama, kila mtu. Kwa hivyo wewe kama mama inatakikana kila siku, kila wakati, kila every time wewe unakuwa pillar of strength in your family, in your church, in politics, in every place. Sasa mimi nikaonelea ya kwamba hiyo kitabu yangu itakuwa na title ya No Time for Tears.
Shukran sana mheshimiwa kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Bila shaka mafans wako ama wapiga kura katika sehemu mbalimbali wamefurahia sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Sasa umejua unasimama wapi na watakungojea tu mwaka wa 2022 uweze kuwapa mwelekeo. Asante sana kwa muda wako mheshimiwa. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza vile vile kutenga muda wako na kuweza kutazama makala Wako Wapi. Wewe ambao ulikuwa umemuulizia Mheshimiwa Ongoro, basi umeridhika sana kuweza kumtazama na kusikia kutoka kwake. Basi wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine, tuandikie kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNKenya au @MaryKilobi ili tuweze kuwatafuta na kuwaleta. Hili ni jukwaa la kuwaleta wale watu uliowaenzi ambao haujaona kwa muda mrefu. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.